Alafu mtu aliniokoa hapo ni Roch. Juu ulikuwa umecollaborate na yeye mniue. Hata Samir aongei uongo, anaongea ukweli. Na wewe Kiki ulitaka kuua pia MC Chris. Wewe umetaka kuua TikTokers every minute. Chira ndio ulifaulu. Na Kiki, kuja unipeleke mimi kotini. Cause I have every fucking message, I have every fucking videos, I have your voice notes, everything. Everyone. Na wewe Kiki, hata juzi ulikuwa umeambia Gilo achezee Captain Samir akili ndio usika asika asylum. Maybe or not I'll fall into your box, but that's your mission. Wewe ndio hata ulipost, ulipeana, wewe ndio ulipeana videos za sister yako, ukapeana za Sabrina. Hata Sabrina, hata in fact ulituma Gilo aende kwa Anabenta, aende aka plant vile wataua mtoto wa Anabenta. Gilo was not there for no reason. Alitoka, wewe mliongea na yeye, alafu ukamtuma kwa Anabenta. Sidanganyi. Sidanganyi. Yeah. Mlitaka kuua mtoto wa Anabenta because ulisema and
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mletea watu TikTok. Marafiki wa Chira ndio walimuua. Na nilisema Mwiti asijitoe kwa hii kesi juu yuko na anipeleke cell leo.
Na Kiki uko na evidence baby.
Tizian included too.
Bro.
Nimesema ule mtu niliwahi waambia na bado nitawaambia. Mwenye anataka kunipeleka mahali anipeleke leo. Hii ilikuwa channel mrefu. Hata wacha hivyo, Gilo was planted kwa nyumba ya Hannah Benta ndio waue mtoto wa Hannah Benta. I'm still repeating.
Hey.
Sawa.
Hey, more than Peter, sure.
Wewe nikuulize maswali rahisi sana. Nikuulize
Hey. Niulize.
kwenye Gilosi alikuwa na tusi, Gilosi alikuwa anatusi Hannah Benta live.
Alimtusi.
Ake, mbona aende kwa Hannah Benta for safety?
Kwa sababu Samir bwana yao ndo alimwambia aende huko.
Okay. Nikwambie.
Eh.
Ambieni kwa nini kuna sister ya Kiki mwingine alikuwa live na akasema hataki story ya Gilo. Ambieni leo Kiki awapruvie kwamba Gilo ni sister yake na si mtoto wake. Mwambieni approve.
We, too much info. Hebu tufungulie live kuzoom.
Unaogopa? Hii ni moto.
Ah, siogopi, unajua.
Hii ni mwecheche.
Niko na maswali mengi ya kukuuliza. Ni mwecheche. Mambo ni mwecheche.
Na wewe nikuulize, wewe tulia, wacha hata wewe mwakio nikufikie.
Ai, mimi siogopi kitu.
Kaa hapo baby girl.
Eh,
Unajua nakupendaga sana.
sana.
Do you know one day I did justice for you when Queen Bossy alikushtaki na kesi ilikuwa kotini. Wewe unajuanga hata ni kwa nini mdomo ilifungwa haujui? Because I was with Queen Bossy at Mlolongo at Continental Club room number 36.
Ukamdinga.
Tulia.
Kama uko na hizo picha, naomba unitumie.
Nyamaza mamu, nyamaza.
Bado kesi yetu inaendelea, lakini Peter. Lakini alijichora. Acha tu nyamaze. Ehe. Endelea.
Ama nadanganya?
Si ulikuwa unamnunulia zile pombe zinaitwa Tusker Cider. You think I don't know? Mkiwa kwa hiyo guest mkidinyana.
Okay, thank you. Mwiti alisema unajifanya kisirani.
Ulimbeba na gari, ulimbeba na gari yako, right?
Yeah.
Ulimkula kisawasawa, najua. Hiyo na najua, wewe unanyamaza tu, unajua vitu nyingi wewe Peter.
Hiyo huwezi confirm, hiyo ni uongo, lakini sawa tu.
Kama pombe, okay, alikunywa Tusker Cider ama hakunywa Tusker Cider?
Alikunywa sida, yes.
Thank you. Uliniambia wewe?
Ah ah.
Thank you. Usitake kujua nilijulia wapi.
Lakini after that auntie, nilitoka because of you, nikaenda mpaka Rongai again. And that's why I love you. And I protect my friends whatever it is.
I love you.
Mi sijai kumeet ati tupanye nifanye nini. Hata tulipigana na wewe na bado tukutana kwa mazishi ya Chira.
Eh.
Yeah. Da, wacha nikwambie.
Eh.
Kiki ana target watu watatu. Hata Kiki, ngoja nikuulize, wacha nimekasirika sasa, kumanina zake umbwa koko. Huyo Kiki si alilipa 60,000 nitolewe meno na vidole.
But this is story
Ah, tuongee ukweli. Anti,
level. Eh, tulisikiaga hiyo story mpaka ukasema hao watu walikuja wakakusemea, alafu Kiki akaomba msamaha, akasema yeye ni ukweli, nilikuwa nataka nikukate hivyo vidole vi. Sasa hivi Peter angekuwa na vidole vya Peter vingekuwa ziko Zimbabwe.
kuna watu wawili hii TikTok sahii wamelipana 60,000 ni uwawe. Kuna Okari de Ross na Kiki. Huyu anasema Kioi did not like Chira. Kumanina akiwa cell nani alimchangia atoke? Akiwa anaenda clubbing nani alikuwa anamtumia pesa? Akiwa anakosa rent nani alikuwa anakuja online? Umbwa koko wewe. I was just telling him nothing but the truth. Tulikuwa tunatusiana.
Okari amefanyaje tena? Kwa jana alikuwa anasema nataka ku
Okari alilipanga, alidanganywa na JB Kiparangoto akapatiwa 60,000 waniue.
Oh yeah.
That was true.
Yeah, I remember that. Hapo nakumbuka.
You understand?
Yeah.
So when I'm speaking it, aya, nikuulize, si Okari wakiwa na Diana Ross na JB, si they orchestrated a plan niekewe dawa niekewe madawa za kulevya nikienda Mombasa, nikienda Dubai nishikwe.
Yeah. Dubai, ushikwe. Yeah, true.
If it was not that one friend alijitokeza akakuja through, walikuwa mpaka na le captain, na hata le captain, I don't know why you always calling me and every minute, even this morning you called me and you are in the plan of killing me. You guys, where I know you.
Captain nako.
Ati
Like, li captain yuko kwa hiyo story?
yes,
La haula. Bi captain, hebu njoo hapa. Na mbona alikuwa anakupigia?
ananipigianga kila siku mpaka leo amenitext hata leo. Hata siku nilikuwa police station pale yeye anaambwa na Kiki. Hata wacha nikwambie, nikiwa kwa police station, Kolo aliniambia, Collins Omondi aliniita kando akaniambia, "I'm not your enemy. You are big person who wants to kill you is Kiki na anakutafuta." Iteni Collins kama hakusema hivyo saa hii, kwani wadanganya? I cannot lie. I will tell you the truth the way it is.
Wa? Collins akuje, li captain apite hapa.
It's getting serious. So so serious.
No, nikuulize leo auntie, is it a solution kuua mtu because mmekosana?
Hapana, na wewe mwenyewe ngoja nikuulize venye sasa saizi you are dealing with people wenye umesema allegedly you're saying wametoa watu hai. Wewe you're not even scared of them. Wewe uoni pia wewe utatolewa uhai ama you are tired of it?
No, the good thing, auntie, the good thing about me, I don't want to say that I'm immortal, but I don't fear them. That's number one. Fear is not in me. Number two, I know them. Auntie, tell me why I always walk alone. Mimi nikikuwa na wewe kama wewe ni rafiki yangu, you only stay for one hata 1 minute ama 10 minutes inatosheka. Because you may not know the next plan. Mi nimeenda na mtu mpaka club, ananunua Hennessy, nilewe ndio wakanitupe huko Miriama kwa msitu wanifanyie kenye wanataka.
Exactly, true.
And one person told me, this is not your friend. They want to kill me. I'm a fucking Kiki alikuwa ananitumia do.
Ulikuwa nayo.
Kiki alikuwa ananitumia do. Imagine, ebu sikia hii. Kiki on the same night alikuwa amenitumia 20,000.
Eh.
Alafu anatuma 60,000 ni uwawe. Nilikuwa Mombasa, nilikuwa kwa hotel. I remember nilikuwa kwa hotel ya ule msichana wa anakuanga pale, anaitwa nani huyu msichana Brown. Huyu anakuanga Mombasa hapa kwa live mingi zinakuanga za hao magifters kina St. Kennedy. Understand? Whenever they know your truth, whenever you know they know what you know about them. Because number one, Kiki na Mashaali, nilikuwa kwa kina na Mashaali. She accommodated me very well.
Oh.
Na hiyo siku, na sidanganyili mtu, hiyo siku mtu alinipatia everything that is happening ni Roch.
Ehe.
Roch akaniambia book a flight. Imagine mpaka niliacha bag, akaniambia book an immediate flight, ile standby. Sawa.
Mm.
Then nikakuja Nairobi, nikaenda mahali ingine, and even the killers reached me out, na nikalipa bado auntie. Imagine ndio nipewe information, I paid 26,000. Ai, sidanganyi.
Tupatie hiyo information, utaambiwaje?
Nikaambiwa vile walikuwa wameplan kunishika, kunipeleka sijui Karura, waning'oe vidole na meno, sijui tu atake niteseke. We
Na mbona hukushtaki hao wauaji?
no, because you can never go against your informer. Kama mtu auntie amekuplania alafu mwingine akaja akakwambia hivi na ukaona ni evidence, uwezi haufai kwenda against. Sawa?
Na kama informers wamemfail, then like achukue inform, I mean achukue wauaji wengine.
No, for now I know for sure Kiki will not even want to harm me because if she is willing she would have done.
But unaongea hizi ma information zote.
Wacha hata niendelee kuongea zaidi. Leo wamealika mpishi mwenye alinipatia chai yote, mpishi kwa gavana anaitwa Dado Godana. Leo ndiye anaenda huko. Na trust you me, a member of that family has said, because number one, I know Kiki ana mtoto wa gavana, lakini yeye ndiye amechukua kila kitu ya gavana. Number two, ako na mtoto ambaye alicheat ni wa gavana na ni wa mwanaume mwingine na ako kwa relationship bado na yeye. Sawa? Alafu sasa nakupea nusu nusu. Alafu huyo mwanadamu anaitwa Zainabu, bibi ya gavana ambaye ni chief wa Tana River. Huyo alikuwa amenunua certificate and Kiki brought it out. Sawa?
Yeah, man, Kiki said it.
Now
Yo.
tuendelee. Baada alichukua, wewe tulia. Kiki aliiba mtoto wa mke wa gavana mwenye alifariki, mwenye anapostigi. Yeah, alimuiba. Wewe Kiki, Kumanina zako wewe, malaya wewe.
Kiki hapa.
Mpandishe hapa umbwa koko yeye.
Kiki njoo. Kiki njoo.
Mpandishe takataka. Kwani namuogopa? Mpandishe.
Kiki njoo. Hajatuma hata simuoni. Ehe, endelea.
Kumanina zake wewe.
Peter, unajua unatoa info yenye ambayo ni nzito.
Kama yeye anajiamini anishtaki. Makende kwanza, acha nifungue live kumama make yeye.
Fungua tukuone, tukuzoom. Kiki sungemfesi hapo, mwambie mbona unaniharibia jina? Mbona unatoa information kama hiyo eti mimi niliua Chira na sijaua Chira? Ungemuuliza maswali. Sasa unaogopa mtu kweli? Sasa naenda kukanyaga vizuri. Ungemuulizia hapa hapa akiwa hapa. Guys, Peter akifungua mniambie ni zoom. Angepanda. Hizi ni allegation kubwa kubwa zenye ambazo umepewa za kuwa umeua Chira. Mpaka anasema pia yeye mwenyewe kwa unataka kumtoa uhai. Ungepanda hapa mpelekane. Guys, follow this account. This is my backup account. Ile ingine imepotea mpaka 30th ndio inarudi. So follow this one. Na msikose kukuja birthday tarehe 4 mwezi wa 4. Mkuje na M-Pesa, mkuje na Lion, Interstellar. Yeah. Nacheza game na huyu anaitwa Said Badshan. Mwarabu. Ni Mwarabu ama Mfilipino? Yeah. Okiki amefungwa live sahi. We hapa kuna kazi. Amefungwa sahi Kiki. Sasa mimi Kiki amefungwa, mimi naenda kusikiza kwa Peter. Peter ndo kutamu. Kwa Peter kuna info. Kwa Kiki mrecord. Mimi nataka hapa kwa Peter, hapa kwa Peter ndo kwa kaka kuna kakutamu hapa. Mbona ameenda kufungua live? Why imemtrigger? Eh? Huyo ni mtu anajiuza. Walai tena. Hata angetulia. Je, nimtafute Peter. Peter hajafungua, si ndio? Peter amefungua. Mimi naenda kwa Peter, kwa Peter ndo nataka hiyo info. Wameifunga hii info for long. Kiki atajitetea, hata sema kenye kinastahili. Peter amefungua, mimi simpati wapenzi. Guys, Peter amefungua. Bado. Haya, wacheni tuende kwa Kiki. Anajiita I'll humble you. What is that?
Anajitaga Lambo liyo I promise ama si nani? Anajitaga hivyo. Daniel.
I'll humble you. Nimempata. Yuko kwa gari. Peter akifungua mniite. Peter ako live. We hapo ndo naenda. We Peter nani amekuwa trigger mpaka ameweka music. We mambo ni mwecheche. Mwecheche. Mambo ni kangaja huenda yakaja.
Truth is, this motherfucker will kill all of you. She's a witch.
We kumedhoka.
Very bad one. Sawa.
Mko na popcorn?
Mimi ndio najua juu main support ni mtu mwenye do ni fala.
Mimi nataka popcorn. Neema, lete sufuria nikutengenezee popcorn unipikie. Uda nataka popcorn, my friend.
Umesikia?
Lete sufuria, mafuta na popcorn.
Sawa.
Mabuyu amenikata ulimi guys.
Huyu bwenda usikizie huyu kona huko.
Mabuyu imenikata ulimi.
Wallahi. Huwa uchoki wewe. Nachoka na nini? Unanipatianga energy kino wewe.
Lete sufuria ndogo, lete mahindi ya popcorn, chumvi na mafuta.
Mshenzi mjinga. Nyinyi ndio mnaambiwanga na hamtaki kubali kweli.
Ha? Ona?
Pole kazi yako.
This city
Popcorn ndo muhimu, viatu vingoje kwanza.
Zinakaa.
Hazikai nipime.
akiwa na Lake Captain wakati mmoja they even wanted to kill.
Hiyo ni skoma.
I know.
Hapa mimi katika.
Sawa. I will tell you for a fact that Kiki wants to bring you all to attention.
La captain huwa yajifanyanga polisi.
Hata ana bet she's the one who instructed her sister.
La captain alikuwa akiniambia eti oh, njoo nikununulie pombe huku kwa mess.
This daughter alikuwa na kosi.
Nikamuuliza naye kwamba nataka pombe za bure.
Anatakiwa harm kwa anabenta. Sawa.
Ni dry is free.
It is true.
Popcorn bwa na chumvi.
Huyo ng'ombe huyo. Na Kiki, wacha nikwambie, unashindana na watu wengi but I will be your downfall.
Tunapika popcorn kwa hii sufuria. Hizi sufuria ni za Europe.
You want to bring people to na kila saa ni attention seeking na sympathy. Wakati wa Fufa Wangeshi ulishikisha Fufa Wangeshi and yes, hauko umetuma do, ukamshikisha ukamwekelea kesi.
Alikuwa anasema ni polisi.
Hi Maureen. Maina Mombasa na Jojo, all are your victim. Chira is your victim. Wewe Kiki, nakujua sana, tabia zako ni za uovu sana, and just because you are related to the governor and just because you have something to do with him, unakuja kutuambia hapa unaweza nini kuma mamako wewe kuweko.
We kumamoto wewe nitakublock.
Ambia huyo governor kuja hapa, mtu hata kuzaa na wewe
Mdomo wangu ni kunyonya kitu cha kukojolea, sio ni matusi.
na ukamwibia mpaka mtoto.
Wewe utaniambiaje mimi mdomo wangu ni wa kunyonya kitu ya kukojolea?
Mtoto.
Kwani waniona vipi? Umenidharau kiwango gani mpaka unaona kasusu ndo naenda nyonya? Wewe usiniletee.
Unasikia?
Huyu ananiambia eti mdomo wangu ni wa kunyonya kitu cha
Huyo ananiambia watu 500
Anasema aje?
kukojolea.
Huyo nani anakuambia bwana ni?
Hana adabu. Hana adabu.
Ni kama kijijini yote iko hapa. Umesikia? Ni kijijini.
Kwani unafaa kufanya kinywele brrr.
Anasema mboro.
Mimi sitawahi toa Chira kwa mdomo mpaka till date yenye mtakuja kwa meza mjiulize how was Chira moved from his house because he was called by friends, by Kiki
Lakini ni kweli, ngoja nikublock mbwa wewe. Block. Unafikiri mimi nawachekea?
and after that he died just because of mentioning her one time.
Nenda kwa ile gasi. Washa, weka, funika, zipop, uniletee mkule donut. Nikule inaitwaje?
Yes,
Popcorn.
I'm not healing from nothing.
Homemade popcorns. They're very
Chira was playing a game against a girl anaitwa sijui Cherop ama nani, alikuwa anacheza akiwa na t-shirt ya Arsenal.
Anti uogope kiki, siogopi kiki, naogopa Mungu baby girl. I'm scared of God. Guys, kukufa is only once.
Mimi nilifika mpaka kwa mogo na nikaangalia,
We all will all die. We will all die. Hata mimi mtu akiamua kunitoa hai, hata yeye atakuja. Atanifuata tu, hataishi duniani milele. Okay? Thank you.
sema nimwiti, kwani kesi mtafanya? Hi Chicago girl, I'm telling you the trail. Ni marafiki wanafiki wajinga hawa.
We, mambo ni mwecheche.
Hao marafiki wanakuita wanakuambia sijui oh, kuja hapa tufanye hivi tuendelee hivi, ndio ukumaliza haraka kuliko mtu akujui.
Utani mkule. We kwanza kumamoto kwanza nikublock.
You don't understand. I'm telling you about the trail.
Wewe umeniambia mdomo wangu na kunyonya mboro.
And that's why even King Rosso was Contributing 800,000.
Why?
You know very well I went to Oga Obinna platform and lied about these friends. Baba, you know the truth. You know the trail. You know happened.
Mimi nashangaa Mwende, hata mimi nashinda.
What happened? Na kama nadanganya, mlete death incidents. Mlete hiyo siku yenye Chira alikufa kwa barabara because inakuanga kwa polisi. Mtupatie CCTV camera ya ile baa alikuwa na mafriends walikuwa hapo ni kina nani. Basi nadanganya. Amtoi because you know what you did. Manna zenu ni malaya hizi.
Lakini Chira, don't rest in peace.
Yes.
Kama Chira uliuliwa, my brother.
Leteni. Mimi sitakosa kumtaja, nitamtaja mpaka nikufe.
Chira, don't rest in peace. Finish them first, then you rest.
Baba T, you know the truth. You know what Kiki told you. You know what happened. You know every friend that was there. Now fanya hivi. Turudi hapo kwa Chira. I'm just simply asking. Tupatieni death incidents ya Chira. Sawa, mlimpata kwa barabara akiwa ameanguka. Hiyo siku sawa, damu ilikuwa white, lakini mwenye alikuwa kwa incident, you are the first person to be called.
Eh?
Na Mwiti ukuja hapa utuambie tiketi yako, flying ticket ya Mombasa, because ulisema ulikuwa Malindi.
They'll never know this.
Tupatie flying ticket ya that flight.
But unajua, ngojeni niwaambie kitu kimoja.
Hapa Mombasa ni 40 minutes. Tupatie
You see, there is a problem. There is a problem. Unaona hii story ya Chira haiko clear because Mwiti said he was in Mombasa, but apparently Kiki came and say alimtumia Chira nani, alimtumia Mwiti pesa ya ticket. Unaona? Like aondoke. Like I don't even understand. Akuje Mombasa. Unajua Kiki ndo alisemanga hii story. Alimtumia flight, yeah. Alitumia flight sijui Mwiti atoke ati Mwiti came.
Mwiti saa 9 mchana.
Ah, vitu nyingi sana.
So kuanzia saa 9 kurudi nyuma mpaka saa 11 hakukuwa na mtu ameona Chira, hakukuwa na mtu amejua amekufa, hakukuwa na mtu anapita kwa barabara amwone. Nyinyi ndio mnajua saa 9 kumanina zenu nyinyi.
Chira usirest. Umemwingilia Peter leo, muingililia aropokwe kila kitu. Akitoka kwako umuingilie Mwiti aropokwe kila kitu.
Wewe sema tafuta attention, lakini unaniwatch.
Ukitoka Mwiti ingilia Kiki aropokwe kila kitu. Akitoka hapo Baba T umwingie, yani waangaishe mpaka waseme,
Unaniwatch na utablokiwa na utamutiwa. But the truth is Kiki is in every manner.
uangaishe, waingie kuwaingia
Mbona nimekuwa kwa mwakio na si kwa platform yangu na ukashindwa kupanda na nimekuwa
tena, ungewaingia kwa sehemu zao za siri. Neema, unasikia popcorn zina pop?
Kiki mimi si hao unatishianga.
Tunakula popcorn,
Unasikia?
homemade popcorn. Unasemaje Idago, my love?
I said it up Omondi. Omondi FM, kuja uniambie kama hata kwa police station wewe au kuniambia Kiki was looking for me.
Guys, mambo ni mabaya huko.
Omondi FM, uko wapi? Omondi, panda.
Hata huyu Cindy akicheza pia atakaushwa.
Kwani uko gani? Gari zenu zinakuwaka hivi. I hope gari zenu ziko hivi. Panda, panda utuambie.
Cindy ajifundishe mambo ya birthday akate, party akate, ajifundishe kukaa kwake na fans wake na gifters wake, period.
Panda sasa. Mimi niko nimelala kwa kitanda hapa, lakini nawaambia kitu ili happen.
Zimeacha toa kama imeacha zisiungue,
Hata leo kwa Gavana Dhadho Godhana kuna mpishi ako hapo na target yake ya wenzake ni kumaliza yeye because akaona story.
zima. Umezima,
Na hata ako kwa inbox yangu.
umezima.
Wewe toka kwa wenyewe, enda kwako. Otherwise she will cook you.
Na kuna madui, ukiona madui jifundishe kukaa peke yako.
Yeah. She will cook you. Tuongee kweli. Juu unajua ukweli ya kenye ilifanyika na kenye inaendelea. Wewe niambie tafute kazi, tafute kazi, leta mama yako ni mtombe, ni kazi pia.
Koki, he said that. K-pop, yes.
Si unataka kutukanwa? Eh? Eh?
Popcorn zinanukia.
Tupeni ripoti yote. Ah, huyo ni ametaka kutusiwa. Mimi sitaki. You cannot be alleged, you cannot be having allegations every time without something.
But tusipuuze. Tusipuuze guys. Huwezi sawa, Kiki yako Mombasa guys.
Na nyinyi mnatakaga ipostiwe TikTok, hakuna nataka mtu anishtaki.
Kama kweli Peter anamuonea aende polisi tumtambue.
Nishtaki.
Hiyo tu ndo tunataka. Ampeleke Peter mbele. Cause hakuna vile wewe unaekelelewa kitu and okay with it.
Wewe na Stella Mengele mnakuaga tu same group.
Guys, zingine zimebaki.
Imejaa.
Eh, sisi zimejaa na nini kama hindi kidogo. Welcome.
Mwenye amefanyia mpaka Kasolo.
Ah, mama.
Leta hiyo simu. Hebu hiyo simu. Leta hiyo simu.
Pesa ya?
Mwenye yako. Mwenye amefanyia mpaka Kasolo
Yeah.
Nike kwa viatu.
akalipa 100,000 jana.
Nendo utanipigia.
Unafikiri sina information? Leta hiyo simu. Leta. Leta hapa.
Imagine uko unaambiwa umeua, alafu unafungua live unasema Peter ana njaa.
Stella Mengele nimekuona hapa. Ulidanganya watu, umetoa kesi. Jana ndio umetoa tarehe 20. Jana ndio umetoa. Na wewe umemdanganya akachukua mpaka another blogger. Kasolo nimekwambia nini kwa simu? Nimekwambia utulie. Ngoja nicheze hapa. Ndio hii. Kwani mnafikiri sina hata record hata ya sahi ndio hii.
Mimi mtu ameniambia nimeua na tuko Kenya sisi wote. Na kupeleka mbele.
Na meeting mlikuwa mnafanya?
Wala siwezi kubali. Bana mimi sijaua. Unanisingizia?
That is just one.
Na kupeleka polisi.
Nataka hiyo Kiki nipeleke police station basi. Nipelekeni. Na sasa that is only one.
Cause Peter kuna evidence zingine. Msisahau Kiki na Peter walikuwa hivi. Mpaka akakuja akakosana.
Kumanina. Wacha nipige tote nikuje hii live tena. Kiki nitakukanyaga umesema ati I pay for what I'm doing.
Sasa anapeana unga, imagine. Sio nakwambia?
What am I paying for?
Ameambiwa Peter amemdea akamwambia nipeleke.
Mkoizi.
Mbona mpeleki?
We. Mimi hakuna mtu ananiambia nitumie do.
Mbona mpeleki?
Amtaka kuanguke.
Cause Peter kuna ma evidence. Msisahau walikuwa marafiki.
Okay. Spirit ya hospitali. Naenda kumuona baadaye.
Wachana na Pete.
Lakini wewe ngoja acha niongee na lawyer wangu kwanza. Karina is my lawyer. Karina.
Kwa tunawezaje kuja ukaanza kusema unapeana unga na huku unaambiwa umeua Chira.
Hao wote wakanyaga.
Dadako pia alisema kitu ya kuwa Kiki ulikuwa anakuuliza wewe unajua Chira alifanyika nini?
Na hamtaniambia kitu. Narudi mimi natakata live lakini narudi saa hii.
Na usinichezee hata wewe nitakufanya kama Chira.
Sikai mbali. Kumamaze. Yes.
Alafu TikTok kuna kitu kimoja, mtu anakuja na ukweli lakini mnasema hakuna njaa. Huyu anatoka tension na hivyo ndio ukweli unapotea.
Ah, kuna swali nataka kujua. Vitu za spirit zilienda wapi? She has money, she can get everything she wants. Niacheni.
Ha? Mambo ni mabaya.
Narudi kwa kanyaga. Mimi nitawakanyagia kwa hii screen, mnitafute kwa ground, niko Utawala. Niko Utawala. Benedictus. Namba yangu ni 0740 578 603.
Si Kiki aliletea dadake polisi.
My email is sarunipeter7@gmail.com.
Mbona sishike Peter?
You can call me, you can take me to police, you can kumanyoko.
Mbona sitie Peter?
Hakuna kitu mnaniambia. Kwanza acha nikuje na papo sasa. Mtoto wako naye alikuwa hapa.
Nadhani wanataka yeye aende aripotie sasa ndo atoe evidence.
Hata kaa sana akiendelea na hiyo ujinga anafanya. Kwa hiyo kaa na mtoto wako vizuri.
Amemwambia,
Otherwise tutamzika na tumchangie. Na wenye watachanga ni wenyewe.
amesema anataka Kiki aende. Alafu sasa ndo atoe evidence.
Sikiza. Na wenye watachanga,
Na Kiki akikumbuka Kenya alikuwa anaongea na Peter anaogopa.
wenye watachanga ni wenye watamuua.
Ndio maana atasema nasikia njaa.
Kuna 48 laws of power. Bring your enemy close to finish them.
Na Peter akigongwa ananyamaza.
Go ahead.
Pesa zikiisha anakuja tena. Oya, nijazie zingine.
Go ahead wewe.
Go jaze kama unaenda.
Utasema naongea hivi juu nakuchukia. Lakini ukilia tutakuwa tu hapa.
Sasa ingekuwa na kila siku.
Hata.
Pika kila siku.
Wenye watakuchangia ni wenye watammada, kama vile walichangia Chira wakammada hapo hapo. Doris, endelea kushinda na my woman, my woman, my woman, my woman, my woman, my woman, my woman. I love my woman.
Lakini Peter huwa na nguvu gani?
I love my wife. I love my
Huwa haogopi kusema. Uko wapi brother? Leo nani amekutoa out? Leo umejaa kishenzi, hebu nitumie 1000.
Nitakwambia.
Eh, mimi najua.
Crocs kila kitu inakuja tu mpaka ikuwe Crocs.
Nitumie 1K basi. Ni text WhatsApp nisome.
Acha utaona. Alafu mtu aliniokoa hapo ni Roch. Juu ulikuwa umecollaborate na yeye mniue. Hata Samir aongei uongo, anaongea ukweli. Na wewe Kiki ulitaka kuua pia MC Chris. Wewe umetaka kuua TikTokers every minute. Chira ndio ulifaulu. Na Kiki, kuja unipeleke mimi kotini. Cause I have every fucking message, I have every fucking videos, I have your voice notes, everything. Everyone. Na wewe Kiki, hata juzi ulikuwa umeambia Gilo achezee Captain Samir akili ndio usika asika asylum. Maybe or not I'll fall into your box, but that's your mission. Wewe ndio hata ulipost, ulipeana, wewe ndio ulipeana videos za sister yako, ukapeana za Sabrina. Hata Sabrina, hata in fact ulituma Gilo aende kwa Anabenta, aende aka plant vile wataua mtoto wa Anabenta. Gilo was not there for no reason. Alitoka, wewe mliongea na yeye, alafu ukamtuma kwa Anabenta. Sidanganyi, sidanganyi. Yeah. Mlitaka kuua mtoto wa Anabenta because ulisema, and it is well recorded, ulisema kwa nini Samir anapenda Anabenta kuliko Gilo, na ulitaka amlete US. In fact, Gilo is your child. Na nikuulize swali, a very simple question. Kwa nini Gilo akikuaddress anakuuliza Kiki, sistangu mwenye nafikiria ni mama yangu, sistangu mwenye nilifikiria ni mama yangu, sistangu mwenye nilifikiria ni baba yangu. Yes, yes. Anakuaddressing hivyo, anakuaddressing kama mama. Unamkataa. Nikuulize Kiki, si uko na watoto watatu na una mmoja wa gavana? Wacha hata nikwambie sasa kila kitu, juu haina haja muue mpaka mpishi wenu. Saa hii tukiongea, leo hii tukiongea hii leo, si kuna mpishi mumemwalika kwa gavana apike? Yes, huyo chef mwenye mnamwalika kwa gavana alikuwa mdogo wa Zainab. Zainab alikuwa bosi wake. Iko hapo, iko on recorded. Iko leo tukiongea, kuna mpishi mumemwalika na mnataka kumuua aseme ukweli. Hata huyo mpishi namwambia kama ananisikia, asipike na asikuje kwenu. Huyo mpishi alinipea chai, alafu mtu mwingine akanipea hiyo chai. Na kwa gavana leo, gavana anaitwa Dhado Godana.
Mnataka kuua mpishi juu asifunguke. We gavana, kwanza huna mtoto na Kiki, alizaa na mwanaume mwingine, na bibi yako mwenye alifariki mtoto wake ako na Kiki saa hii tukiongea. Hata Chira mlimuua in the same road. Hata mwenye alikuwa na support Chira akamtumia 2 million, ilikuwa anaitwa Snow White na King Rosso. Na Mwiti usijitoe kwa hii kesi juu uko ndani. Hata siku yenye Chira alikufa alikuwa ameitwa out na marafiki akicheza game na msichana mwingine anaitwa sijui Cherop, alikuwa anacheza game, alikuwa anacheza game usiku, alafu akaitwa, kuitwa akaenda, mkamuua, mlimlipua tufu kichwa. Mnafikiria kwa nini nilikuja mochari nikashikashika mwili ya Chira nikaangalia vizuri, ilikuwa intact. Alikuwa na t-shirt ya Arsenal ya red na hakuwa na any body bruises apart from head, na mkono alivunjwa juu mlimkanyaga. Mlimkanyaga mkono, mkamvunja mkono kwanza. And the reason why we are mentioning Chira every day is because we need his justice to be here. Ni nini? Chira usirest. Hata ule mtoto aliuawa na Fatso. Fatso ulikula mtoto wa mtu matako, alafu ukamrusha kutoka kwa floor ya juu mpaka chini.
Sawa basi.
Alafu alipokufa Jeff Mwathi, wewe ukajifanya au kuwa kwako na ni ulimuinvite. Hata duka yenye alikuwa nayo ilinunuliwa na presenter wa Radio Jambo alikuwa anaitwa Ghost Mulee. Siko pale Mirema. Saisi ni Ghost Mulee. Simuliuza hiyo duka. Hata ule mutanu mwenye mliua na yeye, si mlikuwa mmemdanganya mtamlipa, hamjamlipa mpaka saa hii. Atafunguka hapa. Wacha tuongee ukweli, mtu aniue, mtu afanye Kenyatta, lakini ukweli ni kwamba nyinyi mliua watoto wa wenyewe, and your mission is to kill TikTokers. Hata Kiki mlikosana, wacha niwapee chai nusu nusu. Kiki mlikosana na ule msichana mwenye alikuanga TikTok Anonymous, mwenye aligift MC Chris na Manigan, uliplant kumuua. Sawa?
Hizi si kitu ikiwa pale ni macho.
Wewe kazi yako ni kutaka kuua watu. Alikuwa anaitwa Jojo huyo msichana. Hata mtu mwenye ako kwa ile live sasa anaitwa Maina wa Mombatha. Ulitaka kumuimplicate. Si Maina wa Mombatha rafiki yangu, si apande aseme kama anadanganya. Nani alimleta kwa chai kama sio wewe? Fafa Wangechi ulitaka kumuua. And I told him to get off where you are. Where Kiki umekuwa ukinisupport, lakini your support is so evil. You always want to kill people. I don't know why you want to kill people. Sijui. Mimi nishikwe ni sawa, nitaongea tu kenye nilisema. Huyo msichana anaitwa Jojo, si alitoroka TikTok juu yako. Wachana na hao wote. Truth Watchdog, si umemfanya rafiki sahi ndio muue. Sijuzi ndio muomba msamaha kwa Lady Jacqueline. After that ukamuuliza Lady Jacqueline, ulimuuliza what kind of a man is Truth Watchdog. Siku yenye tulikuwa to meet na Truth Watchdog, ilikuwa to meet pale DCI headquarters, akaenda peke yake. Sisi hatukuenda, nikakuita, nikaita to the Watchdog baadaye saa 8, nikamwambia tukutane wapi? TRM. Why? Because he wanted us wote tupelekwe Karura. Si Karura iko hapo? Ah, wache tufunguke. Wache tufunguke. Na bado Kiki, usiombe nikunywe leo. Na lakini ndakunywa na ndakuja nifunguke zaidi. Wewe in fact nikisema hii itauma wengi. Kiki, uliambia Gilo nini? Akiua Anabenta atakuwa safe. Wewe na ulitaka kuua mpaka mtoto wa Anabenta.
Wewe kuja kule. Ma.
Mimi Anabenta si rafiki yangu saa hii, yes. But akikufa ndafaidika na nini?
Fred kuja.
Kila saa unatafutanga tu watu wa kuua, watu wa kuua. Wewe mwanamke,
Wewe ni DCI. Wewe DCI.
Nimekwambia nitaongea ni nini?
Wewe DCI kuja kule.
Hakuna cha DCI hapa, tutaongea ukweli.
Si nilisikia ni DCI.
Ah ah.
Nilisikia mtu akisema ni
Wewe kama unataka kuwa kwa chai useme. Ni kweli.
Kuja nikuwekee kitu hapo ukae hapo.
Guys, nimeongea ukweli na wewe tuongee ukweli hapa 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 hapa, tusidanganyane hapa, tusidanganyane. Uliua Chira, unataka Anabenta akufe, unataka Kioi akufe. Kwanza mimi
Yako imerudi.
Si ndio hii?
Ngoja.
Watumie picha nitakudirect. Chukua simu ni kudirect. Pita sasa.
Emashira, I'm serious. Ngoja. Emashira.
Yeah?
Ngoja kidogo.
Uko sawa?
Kuna msichana hapa TikTok kuna msichana anaua watu hii TikTok.
Niongeleshe. Eh.
Anaitwa Kiki.
Eh.
Mara ya kwanza alikuwa anajiita Kiki the Boss. Unajua sikudanganyangi.
Eh.
Na anaona kama hii ni AI, hii ni Kioi. Si ulilipa 200,000 for the death of Chira.
Eh.
Wakamwibia pesa. Ukalipa 60,000 nitolewe meno na nitolewe vidole. Unfortunately, the killers reached me out. I had to pay money for them not to come for me.
Eh.
I had to pay the na mwenye alinipatia hii siri alikuwa anaitwa Roch.
Akaunti yangu ilikuwa imeenda.
Akaunti itarudi. Wewe tulia. Mashine nikiongelesha unapiga piga masimu.
Ngoja. Yeah? Nilikuwa nimeambiwa unalia. Kwa nini ulikuwa unalia kwanza?
Mimi nimekuwa I've been sick, yes, but nimeona tu kama nikufa nikufe, hakuna shida. But listen,
Hauwezi kufa. Kwa nini unakufa?
I have to let this message out. Wewe kwanza ya Mashiri nikuulize, wewe unanitumianga do na hujaitaka kuniona kwa nini? Kwa nini unitumia do kama hutaki kuniona? Si kama hutaki kuniona uache kunitumia pesa.
Hello?
No, sitaki kuweka huyu kwa shida.
Nimekubali. Acha nikuelezee.
Wacha nimtoe huyu. Acha nitoe huyu. Huyu sitaki kumweka kwa shida huyu.
Acheni huyo nimtoe. Wacha mimi ni suffer my own problems. Nataka kujua leo, nataka kujua Chira alikosea nini Kiki. That's my question. I have a big question on that and a very big concern. Na hakuna siku nitanyamaza, siku nitanyamaza, siku nitanyamaza, siku nitanyamaza. Accused of killing anyone, unyamaze. Unanielewa? It was a big group. Na Mwitini nimekwambia usijitoe kwa hii kesi, uko hapo ndani. Na Truth Watchdog umewekwa kwa kesi ingine. Juzi amekuomba msamaha. Unajua alikuwa anaenda kuwa mtu anabenta Gilo.
Sawa.
Unajua hivyo?
Nilienda pale juu. Wewe bado kina Mama Lia.
Nani?
Mama Lia.
Mama Lia kwa gate. So fungulie. Nimesema hakuna siku yenye hao watu watajitoa kwa hii mtego yangu. Juu mimi nimewatega mnipeleke kotini. I swear if anyone takes me to court, mtataka kujua ukweli wa Chira. I dare these people to take me to court. Gilo, kwanza wewe ulikuwa umepanga na sister yako. Unakuja kulia online. Oh, I'm sorry babe. I'm sorry to Anabenta. I am sorry to Sabrina. I am sorry. Kumangina. You are not sorry to the child mwenye uliua. Unadanganya watu eti ulienda ukawekewa chakula ikakuuma tumbo ikatoa mimba. Hakuna. You planned it well. It was a well orchestrated plan. Yes. You are sorry to people's needs, but you cannot be sorry for your own child mwenye umemtoa kwa tumbo. You are not sorry. Mwiti kazi naye ni kubweka bweka online. Oh, sijui yeye anasema nimeua Chira. Sende polisi unishtaki basi. Enda polisi. Enda polisi unishtaki. Nikuaminie. Mama Kapanya umefika? Mimi mambo kama mama. Umekuja na bwanako au umekuja peke yako?
Bwanangu nimemwambia Peter feel poa, tukimbie tukamwone, sisi tulikuwa hapo Sejemfe. Akasema ningojeni tuende pamoja. Juu sisi tuko na mzigo tunapeleka nini?
Nini?
Huku Kasarani.
Hakuna mzigo inaenda mahali.
Kuna matishu.
Wacha niwapandishe. Wacha niwapatie. Habari yako? Habari yako? Mwanamke siongee. Wewe utaongea ama? Wewe utaongea ama? We. Habari? Uongei? Nikupigishe chini mpaka ushangae wewe. Ya serikali.
Sasa Peter,
Wewe mafurumbanya utaongea?
Uko aje?
Wewe salamu ni moja.
Mi nakupenda, nimefurahi kukuona.
Unapenda bwanako? Wewe unanipenda, unajipenda?
Eh, najipenda na nimekupenda pia.
Ah.
Mm.
Uko na pesa ama utatumia ya kulambana?
Niko na pesa.
Okay. Uko na M-Pesa app?
Yeah. M-Pesa hapa niko nayo.
Endelea kuitumia.
Sawa. Kwanza ni mfollow.
Nani mwingine? Nani mwingine anataka kunisumbua hapa? Habari yako?
Niko poa.
Ehe, eleze.
Naomba unisaidie 500.
Na hiyo urembo yote unaomba 500.
Eh?
500 ni ya nini?
Nataka kununulia mtoi chakula. 500 tu.
Nani baba yake?
Babake hayuko.
Ameenda wapi?
Alidate.
Alidedi.
2015.
Mungemchinja. Hata umtafute umchinje. Anakufa aje anaacha mtoto. Anakufa kwenda huko. Bita ex wewe. Eh, alidedi. Alidedi akaenda wapi? Amekufa akaenda wapi? Aele shomo.
Peter Kioi,
Mambo shi.
poa sana.
Mumfollow huyu auze nguo. Unaye alidanganywa akatoka Qatar, akakuja hapa mpenzi Bonoko akaachwa Kenya. Eh?
Surely Peter.
Nini?
Mbona unaniingililia jamani?
Ni nini? Wewe si ulidanganywa?
Sasa wewe umefuatana na huyo nani yako mniingililie, si ndio?
Sinasikia tu ripoti.
Unasikia ripoti ama ni huyo ex wako?
Anafanya nini?
Huyo ex wako kichwa mbaya, si ni yeye alienda kuandika hizo caption?
Akaandika nini?
Eti ama Shimora aliachana na ule alimtoa Saudi. Kweli Saudi mtu anatolewagwa? Nyinyi pia nyinyi sijui nyinyi akili zenyu wawili mkoaje nyinyi?
Mary.
Yes.
Guys, follow Shimora. Mary, mambo.
Poa.
Ehe.
Uko aje?
Vile niko.
Okay, nilikuwa nakusalimia tu.
Uko na pesa?
Yeah. Niko Germany.
Uko jamani?
Mm.
Mbona lalala hivyo? Aya nitasike.
Ati nafanya nini?
Ulitafuta lakini na pesa zako wewe. Sitaki pesa zako. Shimwaura naenda kupost account yako watu wa follow sahi.
Utakuwa.
Hebu niekeni hiyo. Hawa watu wasikie. Nini? Ah ah. Nini imeharibika? Iharibika lini?
Kitu kaspika.
Wewe kwanza unasikizaka saa ngapi? Hebu shika usalimia watu. Shika wasalimia. Nimekupea ruhusa. Utrend dakika 5. Wewe. Ah, utaharibu life yangu.
Saseni. Mko aje?
Hebu ongeleshe. Wacha kuangalia guest. Ongeleshe.
Sasa nitawaambia nini? Tunasoma tu comment.
Hmm? Mi naitwa Georgina tu, ni nani? Poa. Naitwa Georgina, mwende mnifollow Georgina Lamayan.
Na yule Bayern ex wa mtu alikunyang'anya. Sema ulinyang'anyana bwana.
Mbona
Si bibi ile Bayern kwa siko juu yako.
eh? Kuongewa ni
Kuongea tena.
asante. Nimesema nilikongea bibi ya mtu. Ati Georgina Kioi, we koma. Georgina Lamayan.
Hebu tueleze sasa.
Hmm? Mi si Mkamba, mi ni Mkikuyu.
Hebu wape story ya Falcon.
Ati mko threesome. Unaweza kuja ukuwe wa nini watatu kwa wawili. Kioi atakuuma. Nilijua tu ni mlima.
Haya, leta basi simu sasa. Wewe hata huwezi address watu wangu. Namba maji.
Mnikome na mnikome.
Wasichana wamekasirika.
Kwa nini?
Wasichana wamekasirika.
Ati nitaumwa. Nitagongwa, gongwa, gongwa.
Wanawake wataka kuona mwanamke karibu na mimi najua. Hebu mnipe reason.
Baba pia wanifollow.
Yesu alikuwa na 12 disciples. Unataka followers wa nini? Muongezee.
Wapi makofi ya ladies? Ladies,
Ati usiume huyu.
ladies in the house.
Lakini wakini huyu.
Huyu ni kigonge, anagongea kila mtu. Si ndio?
Kweli.
Mm. Ah, woi ndakufa.
Huyo mwingine.
Peter,
Mm.
nilikuwa nataka kukuongelesha kuhusu kitu.
Mm.
Nimekuwa mgonjwa for a while.
Mm.
Niko na condition inaitwa gallstones
Mm.
na haiwezi tibiwa, it needs operation, na pia mamangu ni mgonjwa na I'm not working.
Mm. Na mimi ni mgonjwa.
Mi ni mgonjwa na pia mam ni mgonjwa.
Sasa mimi na wewe na mama yako tushikane twende hospitali.
Sina do, Peter.
Twende tu.
Kuna amesema niko na mdomo sana.
Ulikuwa unataka aje?
Saidizi yoyote yenye naweza saidiwa juu niko na documents zote za hospitali.
Mimi nakuanga daktari usiku.
Mm.
Ukuje nikutibu. Nikuulize,
Mm.
na vile niko mlevi hivi, tasaidiana?
Sijui mtu yoyote anaweza nisaidia, si lazima iwe wewe.
'Cause nimezunguka sana.
Na mtu yeyote ako wapi? Mtu yeyote apate hapa. Ako wapi huyo? Mtu yeyote panda hapa. Okay, ni text kwa WhatsApp basi tujue tutasaidiana.
Sawa, asante.
Wewe ni text WhatsApp tuone kama nitajibu. Unadanganywa sana. Wewe nakuona kwa guest na kwa hii nyumba. Huyu. Bre.
Ita hai. Ita, uko aje?
Mbaya sana.
Mbona?
Sina pesa.
Eti una pesa?
Mm.
Sasa tunafanya aje upate pesa?
Unitumia ama ushuke. Amua moja.
Kwani watu wanapanda hapa ni wanakuja kutumia pesa? Umepata wapi ya kunywa pombe?
Umenipea pombe.
Si hapo naona unarembua.
Kuolewa na wanatoka na wanarudi. Sawa sawa. I am not Karen Nyamu, I am not a side chick. Sawa sawa. First and not last. Sawa? We get the point. Put it, underline that. The earlier you underline that, the better for you. Thank you, very important. Yeah. Rehabilitation is very important. You need health. You need to be healthier than that. Hi, Zonet. For those who came to my wedding, you know me in and out. The year and date. Is that keg? This juice. In my house, we don't take alcohol. And don't try it here because utapigwa kifo ya umbwa. Sawa sawa. So we believe in God. We also believe in soft drinks. We don't take alcohol. For the friends who have met me recently or they've been there with me for so many years, you know, this is house of a pastor. You know, yeah. Once upon a time, we were pastors, Mama Pastor, some time back. So if you know me, you know the history. It's just that I'm a very quiet person, down to earth. Now it is out there, no more hiding. No more hiding. And I'm okay. I'm okay with everything that happened in my life, you know. It's an apple juice for sure. Yeah. I love you guys. We do not have time to fight with strangers. I'd rather fight with somebody that I know rather than fighting with a stranger. And also, I do not have energy to reply on nonsense. As long as my children are healthy, they're doing well, you know, they're being taken care of, and also I'm doing great. I'm healthier than yesterday and happy. So the rest, you can make noise, you can just kiss your ass as you pass by. Yeah. You guys, remember what we said, okay?
We said love one another, even a stranger, because we don't, then unapoteza baraka zako. Sawa. Sawa sawa. Me, I believe I can fight with you in court. I believe fighting with you in court will be an amazing fight. But mudomo hapa haisaidii anything. Yes, my love. There's law, right? Another one? So yummy. What is that?
Chapati.
Chapati. Enjoy. Yeah, guys, let's have some wisdom, some brain. So, yeah. Sawa sawa. No time to hug you. I keep going. I just got home, went to make some dollars, some money. Tell me, what did you make today? Ulitengeneza nini leo? If not looking for irrelevant, yes. Yes, irrelevant. Yeah, mushene, mushene. Yeah, you saw me, came home. What's up? You gonna go swim? Go change. Go change. Go change. Go change.
Tell Uncle to come to me.
Uncle, can you please change Genesis?
And then come swim with me.
Yes. Yes. I'll preach love and love and love. Love your enemies. Love strangers. Love them, because if you hate them, they're taking your blessings away, guys, if you don't know. I am teaching you. These people are taking blessings away from you and you can't see it. Yes.
Uncle doesn't wanna.
Go.
Uncle doesn't.
Uncle, what's happening?
Uncle doesn't wanna.
Anataka swim. Abadilishe. Nafikiri nini pale kwa swimming pool iko huko. Yeah, love one another. I'm going to preach love. I'll preach love until the end. Unaishi Airbnb kwa watu. Yeah, si nilikwambia niko na BNB mingi, naweza enda hata mmoja nikae. That's not a problem. Sawa sawa. You can live wherever you want as long as you have money, as long as you feel safe, as long as you feel comfortable. There's no issue, there's no problem with you living wherever you want. You know? Fwebe. Jamani nakuhurumia. Chunga usikufe na hiyo wivu na hasira na watu hujui tafadhali. Life is very short. Hey, mambo? Mzuri uko? Umekimbia haraka. Kwani saa ngapi? Oh. Hakuna kitu. Nilikuwa nataka unitafutie. Genesis anataka nani? Anataka unitafutie mmoja.
Anahurumianga tu tu. Mwambieni nampenda. Sawa sawa. Abi ni mkule. Sikuwa na nyama, fridge yangu ilikuwa empty. Abi ni mkule. Sikuwa na nyama, fridge yangu ilikuwa empty. Nilitaka ziliimportiwa all the way from Kenya to America. Zangu za America. Akiabi wewe kichwa. I'm not hanging. Ngoma, niweke ngoma, nitaweka ngoma. Acheni nikapite pitie. Okay, the reason why nimeingia live it's because sikutaka kupigiwa pigiwa simu na watu, so I thought it is good for me to come here and preach love. Love, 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 love. Hey, nimesikia leo tuko na chef mgeni ndaka nikashtuka. Hii dunia hii nyinyi mnaota. He? Hi Kenem. Guys, mkienda mpate anaitwa nani? Unarudi lini US? Sirudi US. That's accusation which is okay. Hata huku kwa siasa tunasikianga watu wameitana wauaji, mchawi. Hizi ni vitu nilizoea guys. Vitu zingine hata simu mnanipigia simu ama mnashare live. Sisi vitu zingine ni nonsense. Sawa sawa. Tumeelewana? Vitu zingine ni vitu watu walizoea, watoto walizoea, familia ilizoea, yani kila mtu alizoea. So vitu zingine ni vitu zenye haziwezi, yani haziwezi nitingisha mimi, as in kwanza hata watu huyu wanakuwa wanasema, "Mama, let's go down down down." Poa sana. Uchukue guest. Unaenda wapi guest? Mimi sitaki tuongee maneno ya watu. Guest anaweza chukua ni mtu mmoja tu hii TikTok mzima na mnamjua. Ah, wawili. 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 Very respectful human being. Najua nishakanyagana na mmoja lakini ni vile anakuanga. Hi Janet. Hi Kawera. Tu wawili tu ndio naweza pandisha but kwani nimepandisha jua ni mtu naelewana na yeye ama niko sawa na yeye.
Hello, hi.
Guys, mnaona vile kucha zangu zinakaa ni hina. Hina imeisha.
Kwaje Kiki?
Inaisha. Nakupenda, nakupenda pia.
Mwanamke bomba.
Kiki, how are you?
Yes, my name Loki. That's my name. That's my name for sure. It's my name and I love it. I really love it. I love it. Ooh, love it. Sasa wewe uko hapo unanitukana ama kawa unalala kwa siwezi. Sasa uko hapo unanitukana, umefura kama chura, yaani uko hapo yeah. Mimi nitaka kwenda hivi ni dereva msafara kutunzwa. Mwiti, Mwiti itu ukuona nyamwerere mwiti. Wina no mwiti ukuona. Hewo mbonero rukire ndamba kumanka. Mwiti ukuonwa 411 ukuona. Hey. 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 Nimenawa mkono. Ito Ken. Wamburaga Ken. Acha niongee Kimeru kidogo. Naweza changanya na Kinyanguso. Tukipita hivi tunapita tunaenda huku naongea Kirombo. Kichaga. Tukitoka Kichaga naweza pita hivi niende mpaka Kipokomo najua. Kuko na aje. Nasikianga, nakijua. Nimekisikia au miaka ngapi sasa? Karibu 16. Kikamba nikikuteba. Ni Kikamba.
Durus. Hai Tina, mambo.
Auka. Ha.
Bado uko Kenya?
Nimerudi, niko nyumbani, nimeshakuja, nilifika jana na ndege ya asubuhi.
Ah, umefika na Samira hajafika, kwani umeogopa? Umetoroka vitu?
Au karibu disconnect, disconnect.
Umefika mapema aje? Uko aje lakini?
Guys, naweza disconnect aje auka hapa?
Ah, hakuna kutoroka, hakuna kukimbia. Ulirudi lini?
Kwa nini? Co-host, angalia co-host.
Aha. Acha ni kudisconnect leo.
Wanakudanganya.
Kuna arrow iko hapo juu, iko hapo tu hivi. Umeiona?
Au kasi utoke, toka kwa live yangu.
Ah, nilipwe basi, nipewe za macho.
Nini unataka kulipwa?
Ili ni disconnect. Durus.
Aukaenda. Auka mimi na wewe tuko na heshima sana. Please enda, go. Just go.
Ah, si nime Cheki, unakuja sema na uka lini basi before niende, nipatie date.
Go. Siku hizi naombanga ruhusa ya kuja live.
Ah, acha hizo. Unaomba nani ruhusa na wewe ndio ruhusa.
Eh.
Cheki, unakuja lini? Unakuja lini?
Wapi kwa live yako?
Eh, si unakuja lini sema na uka. Podcast yangu, tupige story.
Niambie siku yenye uko na date.
Kesho ni Friday. Cheki,
Lakini ukatufanya usiku wa manane si mchana.
Usiku wa manane ya Kenya ama ya nini ya US?
Ya Kenya.
Ya Kenya. Kesho ni Friday. Unaendanga sherehe? Unaendanga kupiga sherehe?
Labda kama napeleka watu wapige sherehe, mi nakaa tu but siendi sherehe.
So tufanye kesho basi saa 3 usiku ya Kenya. Saa 3 usiku ya Kenya.
Sawa. Kesho saa 3 usiku.
Hadi just 1 hour 45 minutes imetosha. Just 1 hour.
Hiyo yote.
Aya, 1 hour, tufanye 1 hour. Mimi na wewe, good conversation, hakuna mtu mwingine kwa guest. Mimi na wewe, just me and you.
Bora uingizi majina za watu.
Ah, hao watu tutawaita na ma code name kama kuna jina ya mtu kuita, tunawa mention kama
Utanipea code name behind the tent.
Code name kama guys, hebu comment code name moja. Kuna zingine niliambiwa hapa nimesahau jameni. Zile guys, haya kama Durus, si unajua Durus?
Okay, disconnect.
Ah, si, no, tukishamalizana na person ita disconnect.
Unataka
Sasa nitakupatia ma code name kama Durus, Crockett, vitu kama ndio naona wanaandika hapa. Utakuja, si ndio?
Nitakuja.
9 p.m. Guys, mumesikia? Kesho 9 p.m. Tuko na First Lady, ile kaunti inaitwaje?
Unajua nakuheshimu sana Auka.
Si hata mimi unajua.
Auka, do you know I respect you so much?
Unajua hata mimi nakuheshimu. Tuko na story mingi za kupiga.
Acha nionyeshe
Tuko na story by the way Kiki, kuna story mingi zinafaa tuongelee by the way, si mingi sana.
I know, right?
So, kesho 9 p.m. Nitakutext, nitakukumbusha in case usahau, si ndio?
Yeah.
Salimia hata huyu Janet nilimuitanga lakini nilikuwa kwa ndege, singe mane. Janet, mambo?
Waste. Hata unafaa apologize. Apologize to me. Ulini waste by the way.
Cheki, si ukuje basi podcast saa hizi basi tumalize hii deni yako tumalize.
Siwezi leo walai. Ni ngumu.
Leo ni wangu. Leo ni wangu.
Kiki, Janet alisema ati hayuko I see any pain for Kio ile wakati Kio alikuwa mgonjwa ati, so nilikuwa nataka kumuuliza ile 500K ilikuwaje, alafu akanitoroka.
Hapana, huko ulini waste wewe. Kubali ulini waste.
Janet, No, nilikuwa kwa safari, nilikuwa kwa ndege. Mimi siku hizi napaa tu juu angani.
Mbona uliniita kama unajua uko safari? You wasted me the whole night. Na the following day nilikuwa job.
Sasa Wacha nikuambie, shida ilikuwa ile wakati wa winter storm, unakumbuka? Waka flight ikakuwa delayed, unaona? Yeah, so ile time nilikuwa nimepanga, by the time na land wali delay flights, so singe nini hiyo wakati, lakini si sasa tupange basi.
Tutapangana basi. Tutapanga.
Wapi? Lini?
Tutapangana, niko na long weekend, niko na tomorrow, niko na Saturday, niko na Sunday.
Wacha nimalize na
Pange next week. Pange next week.
Wacha achukue yangu ya kesho. Wacha achukue yangu ya kesho.
Ah, yako hakuna mtu mwenye anachukua. Yako ni constant. Janet ndio next week. Janet basi next week, si ndio?
Sawa, songea inbox. Na usiniwaste auka.
Nitakuwa na jet lag.
Sasa ni text. Kiki, kwanza unaona hiyo light haiko US, hiyo ni light ya Kenya. Light za US hazipigi nduru hivyo, hazipigi kelele hivyo. Hata hiyo dirisha. Anyway, nitakutext. Sawa sawa, tuonane kesho 9 p.m.
Thank you, Auka.
Wacha ni disconnect sasa.
Utafanya vizuri juu kuna washwa.
Ah, aibu ongea siendi.
Nasikia tu uende. You just go. Sikuji ngo. Sikuji. Sikuji live. Sikuji.
Ai, Kiki.
Sikuji. I cannot. Yes.
Anataka uende ufunguke.
Siwezi jaribu ujinga.
Anataka enda kutrigger ufunguke.
Siwezi. Nimesha kufollow, siwezi guys. Right now we don't have time to talk about people. Na watu wananyonganga DM. Si mwende Telegram. Minravel. Eh? Minravel.
Sasa.
Poa.
Yobe, umeshindaje?
Niko poa.
Umetuentertain hapo na ride.
Unajua?
Eh.
Umetoka safari mbali wewe. Ndio tumerudi.
Oh, kutoka asubuhi.
Hey babes, hello.
We jiwe. Yani I struggle with bipolar. So that's why I understand Peter so much. So right now, Peter needs us. What do we do at this moment?
Imagine.
Like he said very clearly, hataki pesa yetu. So we should be there as TikTokers, as his family. Tuende. We can plan on a weekend ama on a weekday, like on a Wednesday.
Do this, yeah,
What day works for you, Rooks? Next week, because hii weekend niko occupied.
on a weekend ile weekend ingine.
Hospitali gani?
Sorry?
Hayuko hosi.
Sasa siko
Kio yuko wapi?
Hayuko hosi, yako home.
niko Utawala.
Oh, sawa. Aya, hata niko hiyo njia.
Kwanza Peter, I want you to leave the bed.
Wacha
Don
Ebu leave the bed.
nakupigia, nakupigia.
nikuulize. Okay, Don nikuulize.
Eh, eh, eh,
Nikuulize. Okay, umekuwa hapo unanitumia do. Hiyo do unisaidie na nini?
eh,
Wacha niwaambie ukweli, ainisaidiangi. Leo ndio nawaambia ukweli.
eh.
Hiyo do ainisaidiangi. I feel left alone. I feel alone. I feel so lonely. I am sick, yes.
Mm.
I'm not even, ndio maana leo hata staki hata mtu anitumie one bob.
Peter
Staki.
Haki Peter anaumia.
Niko hiyo
I don't need any money.
I Peter anaumia.
njia yako. Cheki, niko hiyo njia yako na kucall.
And can you imagine, Brooks? Peter has been here.
Nakupigia.
Peter, acha nikwambie, like people are so quick to forget. Peter amekuwa hapa na sisi. Peter Kioi amekuwa hapa na sisi from 2020. Like we have seen Peter, wale watu wamesaidia in those almost 2 years. Alafu right now we can't come through for him.
Na imagine ilikuwa hata alali usiku na mchana Peter alali kusaidia mtu. Alafu sasa imefika mahali hatuwezi mfikia, hatuwezi mnini, tunachanga pesa tunatumia Peter for what?
Exactly.
For what?
For what?
For what?
Benito amesema yes, we'll send him the money, but ataenda akunywe pombe. What is the need?
Imagine haitamsaidia. Hmm? Haimsaidii.
Exactly.
Hmm? Na unaweza niambia TikTokers wangapi wako Utawala
The only thing like wengi
ama wako karibu na Utawala? How many are they? Na hawezi fikia Peter.
wengi
Na sasa hiyo wakipata shida hivi watakimbia kwa Peter juu kuna platform zingine hawezi kukusaidia isipokuwa tu ya Peter.
kwa Peter.
Hmm? Aki imagine it's high time. Hebu tengeneza WhatsApp group tuangalie vile tunaweza saidia Peter.
Peter, exactly.
Hivyo tu. Tunaenda tu asubuhi na mapema, tunakaa naye the whole day, tunajua shida yake iko wapi
Yeah.
na tuongee na yeye.
But there's this person ati sasa ushoga gani mna ni block huyu mjinga.
Ushoga gani mna? Hebu toa huyo, block huyo,
Sasa ni block.
atajiamurie kuacha. Hata huyu mwingine, hawa watu wajuangi nini,
Unafikiria ni rahisi? Unafikiria ni rahisi? Acha nikwambie, acha nikwambie Rooks, wase ufikiria ati addiction ni kujitakia.
ationgee na
Hakuna msee huwa amka anasema I want to be a weed addict. Hakuna msee huwa amka anasema I want to be an alcoholic. Most of us are alcoholics and weed addicts because of the childhood trauma, because of the trauma that we have gone through.
Maribel, Maribel,
Me, what I can say, I can help Peter with a psychologist, as mtoto wa kuongea na yeye, mtoto wa kumuongelesha. Juu kama mi Peter, I can, me Peter, we can do it with you.
Juu kama mi Peter, I can me Peter, you can do it with you.
Peter, you can do this.
Maribel, Maribel, hebu nipatie mic kidogo.
Peter, you can do this.
Kama ni nani Kenya, please mute, mute.
Kama ni nani Kenya, please mute me.
Can I talk?
anataka kuongea mtu
Nataka kuongea
Maribel,
Yeah, please talk.
Maribel,
Yeah, please talk.
Maribel,
Yeah, please talk. Yeah, please talk.
Please talk.
Please talk.
Yeah, Peter, I want to ask you a question na usinitusi na usinidropishe ama tuongee tu like human beings, okay? I want to ask you a question, Peter.
Hatukusikii vizuri, karibia mic.
Hatukusikii vizuri, karibia mic.
Okay, I want to ask Peter a question, but Peter usinitusi ama usinidrop. We are just having a conversation. We really want to help you, right?
na usiniulize swali ya ujinga,
Ni sawa. Sasa nataka kukuuliza hivi, umesema pesa haiwezi kakusaidia, of which we agree on that.
nitakutusi.
Umesema you need people around you. That's the only thing you need. But me myself, Peter, I'm asking you, have you ever called yourself for a meeting? Useme, this is Peter, I want the best for myself.
I want to be a good person. I want to come out of this situation that I'm in right now. Have you taken any action of yourself saying that let me go to rehab for my best?
Rehab
Have you ever done that,
No,
haisaidiangi
Shida Peter?
let me tell you, when I was diagnosed of
Kenya.
Ah, ah, ngoja Peter ni anianze nani.
liver problem, when I was diagnosed of liver problem and I took that step, nikaanza madawa. Nyinyi mmejua tu kama 30 days after nimekaa for 5 months nilikuwa mgonjwa, au kuna nina TikTok, si ndio? Lakini nikwambie hata ukuwa na pesa na you have nobody around you, ile kitu inaniuma kabisa, inaniuma ni kwa sababu I have come through for people, yes, and when I really needed these people around, even their emotional support is important.
Okay.
Mi sitaki pesa ya mtu, hata msitume one bob, msitume hata one shilling. I'm okay without, but unapata uko tu peke yako, man, I feel bad. Nyinyi hamwezi nielewa, kumbe hata sieleweki hapa.
Mi nakuelewa Peter.
Ebu toa huyu mara sijui anaitwa nonsense you think I care. Ameongea vibaya hapo.
Do you think I care kuma mbona anaongea Tinansi ako wapi huyu?
Anaitwa nonsense you think I care. Ameongea vibaya, mtu afangi kuongea hivyo.
Ah, acha ni block.
Ebu mtoe.
Wana like huyo msee Peter, me, do you know why I understand Peter? Because I have been a weed addict. I have been a weed addict for the last, I think, 10 years. Mi lika place nikajitaka, actually it's even Chat GPT ilinisaidia ikaniambia, iMac, this is what happens. Unavuta bangi, it's going to give you just the same way as Peter is drinks alcohol. Juu mtu, like as I told you, hakuna mtu anamkanga anasema I want to be an alcoholic. People have childhood trauma. People are struggling with mental illness. We are out here struggling with mental illness. Over 60% of Kenyans are struggling with mental illness. Wase wanaeskepia kwa pombe, wanaeskepia kwa madawa ya kulevya. No one wakes up. Mi nakwambia every single day I have to tick.
Peter. Okay.
Lazima ni tick place niseme today I've stayed sober na tick pahali.
Okay.
Every single me like I'm not saying that I take sijui one month. Every single day I survive. Nasema today I've not smoked weed because in the long run it makes me get a maniac episode. Then it makes me lose everything I have worked for, or it makes me lose jobs.
Okay. Gotcha.
So for me, I'll work with Peter every single day. Now I'm Peter, today is day one. We won't do this. And at me, I'll be that friend for Peter. Kumwambia, today is day one. Tuanzie day one because it takes 21 days to break a habit. Me, I'll do that. We'll see, kama mi leo, today is day two of not smoking weed. Do in the long run, it's gonna give me a maniac. So I'm gonna be that friend for Peter. Leo hakuna pombe, leo hakuna pombe, just only one day. Like we shall live in the moment, one day at a time.
Okay. Maribel, let me ask you something.
Yes, Missy.
I'm gonna ask you something. I'm gonna ask you. I'm a nurse practitioner. Just respect me that at that point though. I don't deal with mental health. I do oncology though. Just respect me though. I'm gonna ask you something. What is this that has benefited you in case of mental health? Because I don't do mental health though. I'm gonna ask you a little bit. I'm not a psychiatrist. I'm no social worker though. But at the same time, because you keep having that.
Na Mswahili Wanjiru unaongea.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.